Tuitunze ofisi hii, na moja katika ofisi kuitunza ni usafi, na hii ndio changamoto sana kwetu sisi Watanzania. Ili sasa ile azma ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha na kuboresha mazingira mazuri kwa askari wetu iwe imekamilika. Vinginevyo hapa itakuwa hatujamtendea haki Dr. Samia. Ndugu zangu viongozi wa jeshi la polisi na wananchi ambao mnatusikiliza, eneo hili linahitaji kufanyiwa kazi sana, kwa sababu linahitaji tuendelee kurejesha matumaini ya wananchi kwa jeshi letu la polisi. Lazima wananchi waendelee kuliamini jeshi lao. Kama sisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, lakini tunaowalinda hawatuamini sisi walinzi, hapo shughuli inakuwa hapana kitu. Lazima turejeshe imani na jeshi hili lirudi katika hadhi yake, liendelee kusimamia utaratibu, liendelee kufuata sheria na liendelee kuwashughulikia wasiofuata sheria. Niendelee kutoa shukurani zangu tena kwa mara nyingine tena kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya nchi yetu yenye mafanikio makubwa sana katika kipindi chao kifupi cha uongozi wao. Sisi wasaidizi wao na sisi wananchi tuna kila sababu ya kuwaunga mkono kuendeleza juhudi hizi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuishi kwa amani na utulivu, Watanzania wanaendelea kuishi kwa mafanikio ndani ya nchi yao. Baada ya kusema hayo machache, sasa naomba nitamke rasmi kwamba ofisi hizi za kamanda wa mkoa wa Kusini Unguja na ofisi ya kamanda wa mkoa, ofisi ya polisi wa kamanda wa mkoa Kaskazini Unguja kwa pamoja nimezifungua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.